Shalom, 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 tena shalom, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu wetu asifiwe. Kama vile mmenijua, mimi ni mchungaji Bienvenue Leon Kasongo. Nina neno moja ambayo Mungu ameweka ndani yangu, na ndio maana natamani niongee na wewe kwa dakika hii. Inawezekana una mambo mengi unafanya sai, na kusihi sana kwa upendo wa Mungu, nisikilize vizuri. Nakuja kuongea kuhusu neno moja ambayo inadharauliwa sana na watu hawajali na watu hawapendi hata kuyasikia, na wengi wanasema hata hawaamini hiyo kitu. Nakuja kuongea na wewe kuhusu kuzimu kunaitiwa Jehanamu. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali zawadi kuu ambayo Mungu ametupatia sisi binadamu ambao tunamwamini ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na leo Mungu ameniweka neno moja ndani mwangu, na hata wakati nilikuwa nikasoma nikasikia hata na woga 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 ukagonga sana moyo wangu, nikasikia kabisa nimetetemeka sana. Na ndio maana siku ya leo ninapenda kukukaribisha mpendwa katika Bwana. Nisikilize vizuri, nisikilize, nisikilize. Usisahau na ujue kwamba hivi Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na zawadi kuu ambayo Mungu ametupatia ni uzima wa milele. Ametuahidi uzima wa milele katika Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Mpendwa, sijue namna unaishi maisha yako na sijue namna kama uko unaogopa Mungu au hapana, ile sijue. Zamiri yako itakwambia na unajijua vizuri. Inawezekana unaweza kuwa unajua vinyume au matukio gani yatawapata wale wote ambao hawamwamini Mungu. Inawezekana unajua matukio gani yanaweza kuwatukia wale wote wenye kufanya dhambi siku ya leo. Nisikilize mpendwa, nisikilize vizuri na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize. Mungu anakupatia uzima. Mungu amekupa vyote umetaka. Mungu amekupa afya njema, na ikiwezekana, kuna wakati mtu akikuja ukasikia neno la Mungu wakikwambia hata kuhusu maisha yako, unakataa kusikiliza na kusema usinihukumu, ni maisha yangu, sitaki kusikia, ni maisha yangu, nipatie huru. Ndiyo, hakuna mtu anakuhukumu, hakuna mtu anakuhukumu. Na hata nimewahi kukutana hata na watu wengine wanasema mimi siamini Mungu, mimi siamini neno la Mungu, mimi siamini jehanamu au kuzimu, mimi siamini mbinguni. Ni sawa, lakini nikwambie, jehanamu ni kweli iko na ni kweli iko. Kuzimu iko chini, kuzimu iko, ina existe. Wewe upende au uchukie, kuzimu kuko. Kuzimu kulijengwa, kuliumbwa hata mbele ya watate ya watate yako wazaliwe. Jehanamu ilikuwa pale, iko pale, hiyo kuzimu iko pale na inachunga. Kuzimu iko available kwa wote ambao wamekataa ukweli, wale wote wamemkataa Mungu, wale wote wamemkataa Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakwambia hakuna njia ingine binadamu awaye yote anayeweza kupata uzima wa milele pasipo huu Yesu Kristo. Nisikilize mpendwa, Jehanamu ina existe, uikubali au uikatale, Jehanamu iko. Useme ndiyo au useme hapana, kuzimu kuko. Sikiliza, hakuna mtu atakupeleka kuzimu. Nazoea kusema Mungu apeleki watu kuzimu, ni mtu mwenyewe ndio anachagua kwamba ataenda kuzimu au hapana.
Kwa sababu Mungu ameisha kukuonesha ukweli, amekuonesha njia ya kupata uzima wa milele na njia yenyewe inaenda kumauti, anakuambia vinyume vyake. Kama leo Mungu ameniweka ndani mwangu nije nikuambie zawadi ambayo wenye dhambi wote, wasema uongo wote, washerati wote, watu wote wenye kiburi, njia zawadi ambao watapata kama wanakataa kutubu dhambi zao. Nisikilize, Jehanamu iko, nasema mara 10 iko, mtu asikudanganye. Kuna wengi ambao wale umejua wewe wameisha fariki, na leo hii kwa hiyo dakika mimi na wewe tunaongea weko jehanamu, na kuna wengi ambao unafikiria weko paradiso, weko wanaishi vizuri huko baada ya kufa, lakini naweza kukuambia ujue kati yao weko jehanamu. Haijalishi sababu unaingia kanisani, haina juu sababu unaenda kanisani mpendwa, au cheo umepewa kanisani njo inaweza kuwa alama kwamba mbingu ni yako na huwezi enda kuzimu. Neno la Mungu linasema wote wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni ndiyo wale watarithi ufalme wa mbinguni. Lakini wote ambao wanaokataa ukweli, waongo wote, wazinifu wote, wenye kiburi wote, wanafiki wote, wale wanaoshindwa kusamehe wote, wajanja wote, wote wote wote, neno la Mungu linasema fasi yao ni huko nje, mahali peko kilio na kusiaga meno. Nisikilize, Biblia inatuambia habari ya mtu mmoja ni tajiri katika Luka sura 16. Huyu mtu alikuwa anaishi maisha mazuri kama vile wewe unaishi leo. Nisikilize, huyo mtu neno la Mungu linamwita kuwa tajiri. Aliishi maisha yake vizuri sana, aliishi maisha yake kwa utajiri. Biblia inamwita tajiri ni tajiri, na Biblia inasema, acha nikupatie hadisi kwa haraka ili uweze kunielewa. Biblia inasema kwake kunyumba ya huyu tajiri kulikuwa ni karamu kila siku, manake fete, party every single day, na ni mtu alikuwa anavaa hata mavazi mazuri safi, lakini hapo nje ya nyumba yake, kwenye lupango yake hapo nje palikuwa na maskini mmoja, na huyu maskini neno la Mungu inatupatia jina lake, aliitwa Lazaro. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Biblia inasema huyu Lazaro alikuwa anakula chakula kilichokuwa kinaanguka kutoka meza ya huyu tajiri, na alikuwa anakula chakula chenye umbwa wanakula, na hata umbwa walikuwa wanakula wanalamba vidole vya vidonda vyake. Sikiliza, neno la Mungu linasema hivi: ilifika siku moja huyu tajiri akafa. Neno la Mungu linasema akashuka kuzimu. Sikiliza vizuri, tajiri alikufa. Ya kwanza neno la Mungu lilianza kusema ni Lazaro. Nawaza ni mateso ndio ilimtuma na kufa mbele. Biblia inasema huyu Lazaro maskini alikufa, na hata malaika wakaja wakamchukua. Ona utofauti, malaika wakaja wakamchukua Lazaro wakaenda naye katika kifua cha Abrahamu, panechua paradiso, mahali pa kupumzika kwa kuchungilia uzima wa milele, mahali pa raha hapasiyokuwa na mateso. Na ikafika wakati huyu tajiri naye akafa. Baada ya tajiri kufa, neno la Mungu linasema alishuka kuzimu, na wakati alifika kuzimu, Alijiona fasi mbaya, ni fasi ya moto. Alipoinua macho yake akamwona Abraham, na hata akamwambia, Baba Abraham, mwambie Lazaro aende atie kidole chake mumaji aje akaushe koo langu, kwa maana inakauka. Abrahamu akamwambia hakuna gisi ya mtu wa huku kwenda kule, na wewe ulikuwa na maisha yako kule, basi Lazaro kwa analipwa na wewe unapata zawadi yako. Kisha yule tajiri akamwambia, Baba Abraham, mtume basi aende duniani akaambie ndugu zangu waache dhambi. Nisikilize mpendwa, nisikilize. Akasema umwambie Lazaro arudie duniani akaambie wa ndugu zangu, kwa maana alikuwa na wandugu, waache dhambi wasije mahali penye mimi niko. Abrahamu akamwambia hata weko na wanabii wawasikilize. Ule mtu akasema hapana, baba Abrahamu, mtu akitoka kuzimu, mtu akitoka katika wafu na kirudia duniani kuambia neno watasikia. Abrahamu akamjibu akamwambia, la, mtoto yangu, wasipowasikiliza manabii au wachungaji au mahubiri wanapata leo, hata mtu afufuke toka wafu, wakikataa kuwasikia wale wanabii na wahubiri, hata mtu afufuke hawatamsikiliza. Nisikilize sasa mpendwa, leo Mungu ametaka niongee na wewe mpendwa. Sijue namna gani unapeleka maisha yako. Huyu tajiri alikuwa binadamu kama na wewe, na kama Mungu ameweka hadisi hii ndani ya Biblia ni ili ikusaidie wewe na itusaidie sisi wote, ili tusiende kujikuta hiyo fasi. Mpendwa, Mungu hawezi kuja kukukaza au kukupika fimbo, fanya hivi. Anakupatia uamuzi wako mwenyewe kuchagua mema au mabaya, ni wewe wa kuchagua. Lakini anasema chagua uzima ili upate kuishi, kama vile anasema katika kitabu chake, asema nimeweka mbele yako uzima na mauti, maji na moto. Kisha anasema nyosha mkono upande utakavyo. Mungu anasema nyosha, chugua uzima ili upate kuishi. Hiyo ndiyo mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Nisikilize. Huyu tajiri alikuwa katika maisha yake na kukuwa anajali mambo ya Mungu. Ndio alikuwa tajiri, hakujali Mungu, hakujali mambo ya Mungu, alijali utajiri wake na anasa za ulimwengu. Ya kwanza, aliishi na wakati alikufa, mali zake haikumzuia huyu tajiri kwenda kuzimu. Wandugu alikuwa nao, sababu kwa kuwa tajiri utakuwa na warafiki sana. Hata mmoja hakumzuia huyu tajiri asijikute uko kuzimu wala asife. Alipokuwa anaishi maisha yake hakujali neno la Mungu, na inawezekana kama wengine leo, na wewe sijue, inawezekana kama hujali neno la Mungu, hatari iko juu ya maisha yako. Kama upendi kusikia neno la Mungu, kama upendi kubadilika, hatari iko juu mbele ya mlango wako. Sikiliza, huyu tajiri wakati alikufa alienda kujikuta fasi kwenye hakukuwa anawazia mu maisha yake kama hiyo fasi ina existe. Hakuwaza hiyo, hakuwaza kama fasi panechiwa kuzimu pana existe inakuwaka, hakuwaza hiyo. Inawezekana watumishi ya Mungu walimkaribisha kusikiliza neno wakakataa. Sikiliza, kila tendo mwanadamu anatenda hapa chini ya jua iko na malipo, na kila neno mwanadamu anasema hapa chini ya jua iko na malipo. Baba, nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwe pamoja nami katika neno hili, katika dakika hii. Nimeacha vyote mikononi mwako, roho zote isiyokuwa yako, roho zote yenye kukataa neno lako nimeipinga Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, naomba Roho Mtakatifu atawale. Tawala neno hili, tawala chumba hiki, nitawale, tawala zamiri yangu, tawala moyo, masikio na nafsi ya msikivu, msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo nimepinga mipango ya kuzimu. Baba tawala, naomba ongea nasi. Roho ya unyenyekevu, roho ya utiifu ndiyo yatawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto wa Mungu mmoja aniambie na aseme amen, amen, amen. Sasa nisikilize, niongee sasa na wewe vizuri vizuri. Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura 10 mstari wa 28, 28. Neno la Mungu iko nasema ya kwamba msiogope wale wanaoua mwili, bali uogope wale wanaoua mwili na roho na nafsi yote na kuvipeleka kuzimu. Hakuna mwanadamu anaweza vile isipokuwa Mungu. Sikiliza, ukasoma Biblia, hakuna mtu yeyote katika Biblia ambaye aliongea kuhusu kuzimu kuliko Yesu Kristo. Hakuna mtu aliongea sana kuhusu jehanamu, fasi pa mateso, fasi pa kilio na kusiaga meno kama Yesu Kristo. Hakuna hata nabii mmoja, hakuna hata kuhani mmoja, hakuna hata muamuzi mmoja au mfalme yeyote katika Biblia ambaye aliongea sana kuhusu kuzimu kuliko Yesu Kristo. Ni Yesu mwenyewe alituletea uzima, ahadi ya uzima wa milele, mwenyewe alikufa kwa ajili yetu, mwenyewe alikufa kwa kutupatia wokovu wa bure. Yeye ndiye ameongea sana kuhusu kuzimu kuliko hata mwanadamu yeyote. Nisikilize mpendwa katika Bwana. Wengi hawapendi kusikia habari ya kuzimu. Wengi wanasema kwamba kuzimu haikuwake. Wengi wanasema kwamba kuzimu ni hadisi, haikuwake, haiexiste. Sikiliza, akili yako isikudanganye, na wale ambao unapenda kuwasikiliza wasikudanganye. Ninakwambia kuzimu kuko, kuzimu kuko. Haiko sadaka yako inaweza kukuzuia kwenda kule chini. Kuzimu kuko, ni fasi mbaya sana, ni fasi ya kilio na kusiaga meno, kilio. Ona, mtu asiwadanganye, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Jehanamu uko kuzimu, hakuna furaha yoyote, hakuna furaha yoyote, hakuna furaha yoyote. Nikwambie, duniani ni mzuri kwanza vile unaishi, lakini wakati mtu anakufa anajikuta anakuwa huko kuzimu, naita sometimes jehanamu. Watu huko hawana na matumaini yoyote. Ujue kwamba matumaini ni tunda ya Roho Mtakatifu. Matumaini inatoka kwa Mungu. Nasema ujue matumaini inatoka kwa Mungu. Huko chini hawana na hiyo matumaini. Unapokufa hiyo tunda ya matumaini inabakia duniani. Nisikilize, hapa duniani unaweza kuwa hata uko mfungwa mwenyewe, anasema watakufunga maisha yako yote, lakini uko na hiyo matumaini, utapata hata na watu wakuja kukutembelea. Kuna watu walifungwa miaka sijui miaka ngapi katika jela, lakini eko na hiyo matumaini ya kwamba anajua atatoka jela yake siku moja. Hata wakupatie miaka 20 ya kuishi katika jela, utakuwa na hiyo matumaini ya kusema nitatoka hapa siku moja. Sasa napenda ujiulize, wale ambao waliokufa katika dhambi, Na leo hii weko katika kuzimu, fasi hakuna matumaini ya kutoka huko. Nisikilize, hawana matumaini ya kutoka kuzimu. Nasema hivi, wale waliokufa katika dhambi, wale wenye washarati wote, waongo wote, wenye dhambi, wale waliokataa kutubu dhambi zao, anakufa na anajikuta kwa hiyo dakika jehanamu, kuzimu, fasi hapana matumaini, hakuna hata doa moja ya matumaini, hakuna. Hakuna matumaini. Anajua eko pale kwa maisha yote, anayajua. Ona, na wakati weko pale, mtu asiwadanganye, uko fasi hakuna matumaini. Na ina kusema kwanza, na nilisikia asema huko chini maumivu yenye watu wanasikia kuzimu sio kama maumivu tunasikia hapa. Ona, nisikilize vizuri, nisikilize. Mwenye aliumba mwanadamu, mwenye aliumba mwili, nafsi ya binadamu, sababu Biblia inasema nafsi litendalo zambi ndilo litakufa na ndilo litahukumiwa. Mwenye aliumba hii nafsi yako, nafsi ya binadamu, anajua ni kitu gani kinaweza fanya hii nafsi iteseke na iumie vikali sana. Mungu anajua. Nisikilize mpendwa, maumivu ya huko chini hiko kama mara 10, sio mara ngapi kupita maumivu nasikia hapa duniani. Ukabeba kidole chako utie kumoto, hiyo maumivu utasikia leo hapa. Huko kuzimu itakuwa kama ni mara 10 au mara ngapi. Mtu asiwadanganye. Na mateso yenye kuwa huko chini ni mateso ambao haina na kipimo, haina na kipimo. Hakuna kitu ambao tunaweza kulinganisha na vitu viko hapa duniani. Hakuna, hakuna. Kule ni mwisho, ni fasi mbaya sana, ni fasi mbaya sana, ni fasi mbaya sana. Waza kwanza hii Biblia inasema ni fasi ya moto ambayo isiyoweza kuzimika, moto isiyoweza kuzimika. Ni kama mwili wako unakuwa kama vile kuni yenyewe walimwangia essence, walitia mafuta. Mwili wako unaanza kuwa ya moto. Wapendwa katika Bwana, inawezekana vitu niko nakwambia havina tena na uzito ndani mwako, havikutishi tena kama zamani, havikuogopeshi tena. Ni alama ya kwamba, alama moja ya kwamba umeshapotea. Neno la Mungu linasema walioitiwa kwa kupotea watapotea tu, walioitiwa kwa kuuawa kwa upanga watauawa kwa upanga tu. Kama huko wakupotea, hata malaika ashuke akubiri sai, hautasikia, hautasikia. Ninakwambia, ule rafiki yako mwenyewe ulikuwa unapenda sana, ule ndugu yako ule mwenyewe alikufa, Mungu akikufungulia macho uone mahali eko sai, nakwambia hiyo dhambi uko nayo utaikimbia. Ungelijua matukio wale vile weko analia huko chini, ungelijua, hungelijua, hungelijua mateso, hungelijua mateso mpendwa, kama inabadilisha mwenendo wa maisha yako. Utasoma, nitakuwa naenda haraka haraka juu itusaidie. So neno la Mungu hapa linasema hivi ya kwamba huko nje watatupwa nje, au waovu watatupwa nje gizani, ambapo watalia na kusiaga meno. Kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Ona, sikiliza, Hapa hata mtu akutukane namna gani, utalia na utanyamaza. Hapa hata mtu akupike fimbo ya namna gani, kuna wakati utalia na kuna wakati utanyamaza. Hata mtu aje na akukate mkono au mguu, kuna wakati utalia na kuna wakati utanyamaza. Ninakwambia hivi mpendwa, Jehanamu hakuna mtu ananyamaza. Ni kilio kene mwanadamu hajawahi lia tangia alizaliwaka. Nasema hivi, kilio chene wale waliokufa bila Mungu wanapata huko chini ni kilio ambacho hawajawahi ona mtu analia vile, hawajawahi lia kwa hiyo namna. Ni kilio na kusiaga meno, kilio na kusaga meno, kilio kisiyokuwa na mwisho. Na huko chini hakuna mtu wa kuya kukwambia pole. Hapo utapata kilio, utakuwa mgonjwa, utapata wakuja kukuangalia, wakuja kukutembelea. Utakuwa mgonjwa, utapata na wakuja kukutia moyo. Huko kuzimu, nasema kuzimu. Nisikilize mpendwa, nisikilize mpendwa, niko naomba Mungu neno hili likufalie wewe, likusaidie kabisa. Upime kulinganisha maisha uko naishi leo, maneno uko nasema leo na matendo yako ya leo. Niko naomba Mungu akusaidie ujaribu kulinganisha na neno la Mungu, sababu usiporekebisha mwenendo wako, usiporekebisha matendo yako, usiporekebisha mwenendo na mawazo yako, mpendwa katika Bwana, utalia na kusiaga meno huko kuzimu, na hakuna hata mmoja atakuja kukupanguza machozi. No one, no one. Hakuna muyomba yako atakupanguza, hata kama alikufaka zamani. Hakuna tate yako, hakuna mzazi yako, hata kama alikufaka zamani, ambaye atakuja na kukupanguza machozi. Kama alikufa katika dhambi, naye eko katika kilio chake. Hakuna wa kukuonea huruma huko chini. Huruma haiko kuzimu. Kuzimu hakukuwake huruma. Huruma ni hapa duniani. Mpendwa katika Bwana, neno hili liwe na maana katika maisha yako. Neno hili likusaidie uache dhambi. Neno hili likusaidie ukimbie mabaya. Nakwambia kuzimu hakuna wakuja kukwambia dada pole, kaka yangu pole, pole sana, oh pole, ona bitaisha siku moja, Mungu atakusaidia, oh, ujipe moyo, nitaita wachungaji watakuja kukuombea. Sikiliza nikwambie, ni kilio na kusaga meno njo kuzimu. Kilio na kusaga meno. Nyinyi nyote ambao mnajua ukweli na mnaishi katika uongo, ole wako. Unajua ukweli wa Mungu na unashindwa kuwafundisha watu ukweli, ole wako. Zaidi ninyi wachungaji, nazoea kusema tayarisha kanisa, peleka watu kwa njia ya kutubu. Watu wa kanisa lako ni vizuri watubu, watubu, watubu. Acha niwaambie faida gani Mkristo anaweza pata kanisani mwako, na ikiwa anatoa sadaka kila siku, analeta cha kumi kila siku, lakini siku anakufa anaenda kujikuta kuzimu. Sababu gani? Ni kwa sababu nyinyi mmeshindwa kuwaongoza njia ya utakatifu, njia ya kuacha dhambi, njia ya kutubu, njia ya kuweza kuwasamehe waliowakosea. Leta pesa, leta pesa, leta pesa, Mungu atakubariki. Mchungaji, ole wako, ole wako. Nakwambia kuzimu, kuzimu hakuwezi ogopa cheo yako. Kuzimu haitaogopa cheo yako. Kuzimu haina na woga ya pesa unayo. Kuzimu haina na woga wa umati ya watu wanasimama mbele yako au heshima yenye watu wanakupatia. Kuzimu iko wazi, inangojea, iko kinywa wazi, ikangojea wote wenye kukataa ukweli, wote wote. Sikiliza niwaambie, warembo wanakufa na wako kuzimu, wenye nguvu walikufa na wanaenda kuzimu, wenye akili walisoma sana na madigri na madiplome na mauniversite madoktora walikufa na weko sai kuzimu. Nisikilize mpendwa, nisikilize. Nasema kuna watu walikuwa warembo wazuri kama kupita na wewe, walikufa na sai mimi niko naongea na wewe, weko kuzimu, beko kuzimu, beko kuzimu. Wengi sana walikuwa na magari na manyumba, walikuwa na waita wa chef, big people wanakufa, wa president na wa kings na wa queens wamekufa. Sai mimi na wewe tunaongea, weko kuzimu, weko kuzimu, huko chini. So sasa wewe unajiwazia nani? Unajiwazia kuwa nani? Unajiwazia kuwa nani? Kiburi cha maisha kisikudanganye, urembo wako usikudanganye, ndoa uko nayo isikudanganye, pesa unayo isikudanganye, mavazi unayo au kujulikana unako kusikudanganye. Kuzimu kuko wazi, mlango wa kuzimu haijafungwa, mlango wa kuzimu iko wazi. Hata saa mimi na wewe tunaongea, kuna wale wamekufa na weko wanashuka kwa kilio bila mwisho. Unajiwazia kuwa nani? Biblia inasema ni nje, nafasi ya nje kuna kilio na kusaga meno, kusiaga meno. Ujiulize sasa, ule alikufa inakuwa mwaka mzima. Ujiulize sasa, wale walikufa inakuwa miaka 5, miaka 10, miaka 1000. Ona, kifo inaweza kukupata anytime, saa yoyote. Hata kufunga na kufungua hapa unaweza kuona mtu anaanguka na kufa. Hujawahi ona, hujawahi sikia. Wewe unawazia kwa nani? Unajiwazia kwa nani? Sikiliza, nazoea kusema kama wengine walikufa, nikiwa kama Yesu akuja sasa, na wewe unaweza kufa kama ukutayarisha maisha yako, kama ukubali kutubu dhambi, utajikuta kuzimu kuna kungoja. Tubu dhambi zako ili usiende kuona mateso ya huko. Tubu dhambi zako, kubali kutubu dhambi zako, kubali kusema Bwana unisamehe, kubali kuacha njia yako potevu, kubali kusamehe wengine, kubali kumtafuta Mungu. Neno la Mungu linasema mtafute Bwana kwa maana anapatikana, mwiteni kwa maana yupo karibu na mtu muovu, na aache maovu yake, naye amwite Bwana, Mungu atakusaidia. Jana ulienda kuzika wengine, Wewe unaweza kujiangalia afya ntele, hakuna magonjwa yote katika mwili, unajiona nguvu, mrembo. Isikudanganye, kifo ni kwa mtu yeyote. Mungu hataki upotee, Mungu anakutaka. Haiko bahati mbaya, Mungu anakuneemisha kusikia neno kama na hii. Ni mahubiri ambayo hautazoea kuiona nafasi yote. Watakuletea pokea baraka, pokea uponyaji, waue maadui zako. Mungu uwa maadui zote, Mungu uwa ule tate wa mfamilia yako, Mungu wachawi wote, yale tu ndio watakuletea. Na kuambia Mungu anataka utubu zambi zako ili upate uzima wa milele. Ona, kuzimu ni fasi mbaya, ni fasi peko wadudu, vidudu, vidudu, vidudu vibaya sana. Hiyo vidudu vinakula njo mwili wa binadamu, njo chakula yao. Wewe utakuwa chakula, ni vidudu vibaya. Acha nisome katika Marko sura, nitaenda haraka, tasoma tu fasi ya vidudu. Marko sura 9 mstari wa 48 inasema, humo vidudu wake hawafi na hula huo moto hauzimiki. Inasema kwamba ndani ya huko kuzimu muko vidudu havikufi na moto eneko kule haizimiki. Ndio maana Yesu anasema, ukasoma kwa ile mstari wa ukaanza kumstari hata wa 43 40 combien, eko nasema kwamba mkono wako ikakukosesha, omo ukate mkono wako, omo ukate mkono wako, ni mzuri uingie mbinguni ukiwa na mkono moja kuliko mikono yote miwili. Au mguu wako ikakukosesha, ni vema ukate mguu moja, ni heri uingie mbinguni ukiwa na mguu moja kuliko utupwe motoni ukiwa na miguu yako yote miwili. Na nasema tena, au licho yako ikakukosesha katika dhambi, ni mzuri ung'oe hiyo licho, omwe uingie mbinguni ukiwa na licho moja kuliko utupwe motoni na macho yako miwili. Na ndio maana anaendelea kusema, kwa maana huko chini, huko kuzimu, kuna vidudu na moto ambayo isiyozimika. Ona, haiko vidudu kama siafu, vidudu munajua, ni vidudu vibaya sana, ni vidudu vibaya sana. Ona, ukasoma maandiko kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linatuambia kidogo juu ya vidudu hivyo. Asema kuna wakati ya ziki kubwa, hiyo kuzimu kutafunguliwa, kutatoka moshi, kuko moto kule chini. Hiyo moshi wakati itatoka kutoka kuzimu na kuja hapa duniani, hiyo moshi itakuja na vidudu, itapanda pamoja na vidudu hapa duniani. So na hiyo vidudu vitakuja duniani, vitakuja kukula watu, kulumaluma watu. Acha niwasomee haraka, nisikilize vizuri, nisikilize mpendwa. Neno la Mungu liko na shabaha, na hii neno Mungu anaileta ni kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua vizuri maisha yako. Sikiliza vizuri na usikilize yale nitasoma. Tasoma haraka. Nasoma katika Ufunuo sura 9 au 9 mstari wa 3 mpaka wa 10. Iko mrefu kidogo, naomba unisikilize. Ndipo katika ule moshi watatoka nzige wakaenda juu ya nchi, nao watapewa nguvu kama zile za nge wa duniani. Mstari wa 4 wa Ufunuo 9 inasema, wakaambiwa wasizuru nyasi ya nchi wala mmea wala mti yoyote. Unasikia? Hiyo vidudu vimeambiwa, vimeupewa ruhusa visisumbue miti, visisumbue vidudu vingine, visisumbue majani, visisumbue miti, bali wawazuru tu wale watu ambao hawana muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso wao. Mstari wa 6 inasema hivi, nisikilize. Katika siku hizo watu watatafuta kifo lakini hawatakiona, watatamani kufa, lakini kifo kitawakimbia. Sikiliza mpendwa, acha nimalizie kisha nitawafasiria. Mstari wa 6 hata nirudilie kisha niwafasirie na tuendelee haraka. Katika siku hizo watu watatafuta kifo hawatakipata, watatamani kufa, lakini kifo kitakimbia mbali nao. Sikiliza, nisikilize mpendwa, nisikilize. Muda wa kutengeneza maisha yako ni sasa. Muda wa kuacha dhambi ni sasa. Muda wa kumkimbilia Mungu ni sasa. Ninakuomba mpendwa katika Bwana, Mungu anakutaka na Mungu apendi wende ukakutane na hiyo vidudu. Muna vitu mingi uko kuzimu ambavyo haujajua. Ni vidudu vibaya sana. Fikiria, vitatokea dunia lakini havitakuwa. Hata huko kuzimu hakuna kukufa tena, hata vikukule mara elfu. Ona scorpion tu hapa, hiyo ngea kikuuma unaweza kufa, nyoka kikuuma utakufa. So huko chini hiyo vidudu ni vikali sana kupita nyoka hata ngee. Viko vinakula watu vidudu miaka na miaka na miaka na miaka. Ona, wakati vitakuja hapa kwa wale watenda dhambi ndio watakutana navyo. Sikiliza, mshahara wa mwenye dhambi hakuna furaha yoyote, hakuna ahadi yoyote katika neno la Mungu ambayo inatuambia kwamba wenye dhambi watapata faida chochote. Hakuna, hakuna. Mtu asiwadanganye, mtu asikudanganye. Hakuna baraka yoyote au faida yoyote inapatikana katika mabaya. Habari mimi nasoma ni ya kutisha, ya kutisha, inaleta woga, inaleta woga. Unakuwa chakula wewe, mwili yako unakuwa chakula ya vidudu vibaya sana wewe, lakini kufa haukufi. Kama wanakuambiaka kuna mlango wa kutoka kuzimu, wanakudanganya. Hakuna mlango ambao itakutoka kule, kuko mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka, hakuna mlango wa kutoka. Maombi yangu kwako ni Mungu akusaidie usiingie kule jehanamu. Mungu akusaidie usifike huko kuzimu. Mungu akusaidie. Maombi yangu kwako dada yangu, na wewe rafiki yangu, maombi yangu kwako, naomba Mungu hata mimi mwenyewe kuhubiri, Mungu aninemishe niingie mbinguni. Na wewe nakuombea wewe mwenye kunisikiliza, Mungu akupatie roho, roho ya utakatifu, roho ya kutubu, roho ya kukatala mabaya, ili upate uzima wa milele, ili usiingie kuzimu, ili usishuke kule chini. Mungu akusaidie, Mungu akupatie roho ya unyenyekevu, Mungu akupatie roho ya kutubu, Mungu akupatie roho ya kuacha mabaya, Mungu akupatie roho ya utakatifu ili upate kumwona Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie utembee sawa vile neno la Mungu linasema. Mungu akusaidie, ndiyo maombi yangu kwako. Mungu akusaidie. Sikiliza mpendwa, kuzimu kuna giza. Kama unasikiaka giza, giza ile giza ineko palpable, giza eneo unaweza kuisikia. Unaona, acha ukatia mkono kumaye mumaji tu, so unasikiaka, unasikia maji, unaiona mea, unaisikia, unaisikia. Lakini kuzimu kuko giza eneo utakuwa unaifeel, eneo unaweza kugusa. Kuzimu, kuzimu. Mwingine anaweza sema hapana. Ona, acha nikusomee Kutoka sura 10 mstari wa 21. Mungu akamwambia Musa, Nyosha mkono wako juu ya mbinguni ili giza nene litokee nchini Misri, ili giza kuu litokee hapa Misri, giza nene ambalo mtu ataweza kulipapasa, giza ambalo mtu anaweza kulipapasa, kupapasa giza, kugusa giza. Giza kama imetendeka hapo duniani, hapo Egypte, Misri yalitendeka. Sasa kuzimu itakuwaje? Kuzimu itakuwaje? Ona, kuko moto lakini hakuna mwangaza. Ule anakuambiaka lio kuko mwangaza, amekudanganya. Ni fasi ya giza. Niliwasomea hapa, kuzimu kuko giza, giza njoo neno la Mungu linasema giza, unalungula tena mugiza. Moto ya kula iletaki mwangaza, kwa maana Mungu ni mwangaza. Mungu ni mwangaza, hakuna mwangaza kule chini, hakuna mwangaza. Unaweza kukubali uishi fasi kwenye kukugiza maisha yako yote? Unaweza? Nani? Unaweza? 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 Sikiliza, haiko tu hiyo. Huko kuzimu hakuna communication, hautaongea. Utaongea na nani? Ona, hata kukaa pamoja mnaanza ongea, e bwana, habari ya shida yako, habari ya mateso, ndio si wote tunateseka. Kule kuzimu hakuna communication. Ile relationship inatoka kwa Mungu. Kule chini utaipata wapi? Utaipata wapi? Utaitosha wapi? Sikiliza mpendwa, nakuwa karibu kumaliza, nakwambia hivi mpendwa, neno hili Mungu ameweka ndani mwangu haiko kwa bahati mbaya, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka, Mungu anakutaka. Anajua maisha yako, anajua mwenendo wako. Mungu anakutaka. Anasema nayajua matendo yenu, hauna moto wala hauna baridi. Ingelikuwa heri uwe moto au uwe baridi, lakini ukakuwa vuguvugu. Mungu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Acha nikuulize mpendwa, Mungu akisha kukutapika, nani atakupokea? Nani atakukaribisha? Mungu akisha kukataa, nani atasema karibu mtoto yangu? Nani atakukaribisha? Mungu akisema hapana, nani atakukaribisha? Dada yangu, nawe kaka yangu, natafuta kuomba na wewe. Najua niko na mengi ya kuzungumza nanyi, lakini naona ni mzuri nitaachia hapo. Natafuta kuomba na wewe, nisikilize mpendwa. Basi jiweke tayari ili mimi na wewe tumsogelee Mungu. Natafuta kuomba na wewe kabisa. Karibu sana. Mtizame Mungu na kukaribisha ili tuombe. Kuna wakati mahubiri yatazimika, hayatakuwako. Wewe ambaye haujampokea Mungu, wewe ambaye unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, funga macho yako tuombe. Natafuta kumalizia hapa. Usiseme utaomba saa ingine, usiseme uko na occupation, usiseme nitafanya saa ingine. Saa ni hii ambayo Mungu amekupangia. Mungu amekupangia saa hii. Niliona mtu siku moja ku video alikuwa katika feti, mkusimama tu hivi kufanya hatua moja mbili tatu, akaanguka na akafa. Sikiliza mpendwa, haujue ya kesho. Acha niombe na wewe. Funga macho yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa kweli na wa milele, na kushukuru kwa ajili ya neno la leo, kwa maana umetuambia Bwana, tuache dhambi, tutubu dhambi, tuache maovu ili tusiende kuzimu. Baba, nimemwombea ndugu yangu huyu Ambaye eko nasikiliza sai, Baba, umsamehe kwa dhambi zake zote. Mungu, huruma yako ni kubwa kuliko dhambi ya wanadamu. Huruma yako ni kubwa yasiyokuwa na mpaka. Huruma yako ni kubwa yasiyokuwa na kipimo. Mungu, nimeomba umsamehe kwa huruma yako yasiyokuwa na mwisho. Samehe Baba, samehe ndugu yangu huyu, samehe kila mmoja. Baba, tunaomba huruma yako. Baba, tunahitaji msamaha wako. Baba, tunaomba rehema yako. O Mungu wetu, tunaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya kutupatia uzima. Ndiyo maana kwa hiyo dakika, Baba, nimeomba huruma yako itawale kila moja. Baba, msamehe huyu dada, msamehe Bwana. Baba, usihesabu makosa yake. Baba, usihesabu mabaya yake. Ni kweli ametenda mabaya, ni kweli maisha haiko vile wewe unataka. Kwa hiyo dakika amejitambua kwamba eko mbali na wewe. Kwa hiyo dakika ametambua kwamba aliacha njia yako. Kwa hiyo dakika ametambua kwamba ametenda mabaya. Msamee Bwana na umuoshe kwa damu ya Yesu apate kuwa safi. Ndio maana nimekuomba Bwana uwe pamoja naye, umhurumie Bwana. Na asante kwa huruma. Naamini kwamba umetusamehe, naamini kwamba umemuosha kwa damu yako apate kuwa safi. Basi amini kwamba Mungu amekusamehe na Mungu akubariki. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akusaidie, utembee katika usafi wake, utembee katika haki ya Bwana. Acha mabaya, achana na maovu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, amen. Sawa, shalome wa ndugu wapenzi, ni neema na ni furaha na ni kibali kupata muda kama na huyu, na kuomba sana mpendwa, tumia ndugu wengine video hii, haujue yatasaidia nani. Usisikie uzito, tumia marafiki, peleka mu magroup yako WhatsApp, Facebook groups and subscribe, unitumie friend request au nitaikubali. Nitaikubali. Subscribe kama ni ku YouTube au ku Facebook and do. Mungu atakubariki. Asante. So nafurahi sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Na kuomba ndugu mpendwa, badilisha mwenendo wako, badilisha njia yako. Mungu anakupenda. Hakuna mwanadamu chini ya jua anayekupenda vile Mungu anakupenda. Hakuna hata moja, hata mmoja. Mungu anakutaka. Basi shalom kwa jina la Yesu. Bye.